Jina langu naitwa Ahmed Salum. Serikali imesema itahakikisha inatunza amani iliyopo hapa nchini kwa gharama yote ile ili wananchi wake waendelee kunufaika nayo. Akizungumza kwenye tamasha la Christmas, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye, ambaye alikuwa amemwakilisha Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan, amesema nchi nyingi duniani zinatamani kuwa na amani iliyonayo Tanzania, lakini zinashindwa.
Kama serikali, Makamu wa Rais ameniagiza na mimi kwa niaba yake nataka niwahakikishie Watanzania tumevuka salama kwenye uchaguzi. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa gharama yoyote tutaendelea kuitunza amani na utulivu wa nchi yetu tulionao. Tunataka kila mmoja afaidi matunda mazuri ya nchi yetu tukiwa na amani na utulivu. Kila mmoja amwabudu Mungu kwa uhuru wake, na hilo tutaendelea kulitunza kama serikali, kwa sababu nchi hii ikivurugika, ibada hazitakuwepo, hata habari ya hapa kazi tu haitakuwepo kama nchi imevurugika.
Aidha, Nape ameongeza kuwa serikali itahakikisha inasaidia kurahisisha waimbaji kutoka nje kuja nchini bila vikwazo. Waziri huyo wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo pia amezindua albamu ya kwaya ya Wakorinto wa Pili inayosema michepuko sio dili. Katika tamasha hilo pia kulifanyika sala maalum ya kumwombea Rais Magufuli katika kazi zake anazozifanya. Mbali na sala hiyo, burudani ya muziki wa Injili imenogesha tamasha hilo kutoka kwa wasanii mbalimbali wa muziki huo.